Mikono mwanadamu, weka mikono juu. Ni wewe Bwana. Leo tunaenda kuzungumza kuhusu habari za maombi. Sema maombi. Tunakuongea kuhusu maombi mteule, kuhusu prayer, yaani kuomba kwa bidii, kuomba kwa kusisitiza, kuomba kusiko na kukoma, mtu wa Mungu aliye hai, kujijenga katika imani takatifu kupitia kuomba katika Roho Mtakatifu wa Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapoongea kuhusu maombi, maombi ni nini, mtu wa Mungu? Maombi ni njia ya kipekee Mungu ambao ameitoa kwa mwanadamu ya kuongea na Mungu. Haleluya. Maombi ni njia ya kupeleka mahitaji yako kwa Mungu. Maombi ni hali ya kumwabudu Mungu aliye juu mbinguni. Na leo taniongee kuhusu maombi ambayo yamepita yale maombi ambayo ni ya kawaida ambayo huwa tunaomba, mtu wa Mungu aliye hai. Maana kuna maombi aina nyingi. Kuna maombi ya kuomboleza, kuna maombi ya kutubu, kama vile dada yetu Phyllis ametuletea ujumbe wa kwamba vile Mungu anavyosema kwamba tuweze kutubu. Huwezi tubu na mdomo tu, ni lazima kama ni kutubu, toba lako ifanyike katika maombi. Amen. Maana unamwambia Mungu, nimekosa, Bwana Yesu nisamehe, kupitia kwa maombi yako, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo maombi yako ya aina nyingi. Tena kuna maombi ya kufunga. Haleluya. Kufunga na kuomba. Kuna maombi ya kuomboleza. Haleluya. Kuna maombi ya kumsifia Bwana. Kuna maombi ya kuomba mahitaji. Kuna maombi aina nyingi, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini siku ya leo sitaweza kunenea moja kwa moja, lakini niongee kuhusu maombi ambayo yamepita maombi yale mengine ambayo ni ya kawaida watu ambao wanaomba. Yaani maombi ambayo unaweza ukaomba na yakazaa muujiza ndani ya maisha yako. Maombi unaweza kuomba na ukaomba ikafika mahali mpaka Mungu akakusikiliza na akakujibu. Haleluya. Ukaomba mpaka unapotoka kwenye magoti yako unaangalia upande mwingine ya kwamba yale mambo ambayo ulikuwa unayaombea tayari Mungu aliye juu mbinguni ameshakujibu. Sema amen. Kwa hiyo leo naongea kuhusu maombi ili nikutie moyo wewe ambao umeokoka, ili ujue njia ya kujijenga katika imani, ujue njia ya kumtafuta Mungu, ujue njia ya kutafuta uso wa Bwana, ujue njia ya kuenenda na Mungu wako katika hali ya mahitaji yako, mtu wa Mungu aliye hai. Na tuangalie kwenye Biblia, tuone vile vile mifano kwenye Biblia ambayo Yesu mwana wa Mungu aliitoa kuhusu maombi na akaleta maisha ya watu ambao waliomba maombi ya kusisitiza, na baada ya kuomba maombi kama hayo wakapokea miujiza na wakatendewa. Ni kwa sababu hawakuacha kumulilia Mungu aliye juu mbinguni. Sema amen. Praise the name of the living God. Na kabla sijaleta mahubiri haya, nipeane introduction ambayo itakuwa ni ya mstari mmoja kwenye Biblia ambao uko kwenye kitabu cha Waefeso, sorry, wa Filipi, ile sura ambayo ni ya 4 na mstari ule ambao ni wa 6. Tuone mstari unatupatia kuhusu introduction ya hiyo mambo ya maombi ili tuweze kuelewa Biblia inasema namna gani. Kwa hivyo naomba msomaji mzuri anayeweza kusoma kwa sauti Kiswahili na apewe maiki anisaidie kusoma wa Filipi ile sura ambayo ni ya pili.
Unasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote,
Anasema msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru,
Anasema pamoja na kushukuru.
haja zenu na zijulikane na Mungu.
Anasema mahitaji yenu na yajulikane nani mtu wa Mungu aliye hai.
Na Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo ni maandiko ambayo Mtume Paulo anaongea. Na Paulo anapatia mwanadamu njia ama mahali pa kupeleka mahitaji yake, mahali pa kupeleka shida zake, mahali pa kupeleka mateso yake, mahali pa kupeleka ugonjwa wake. Anasema msijisumbue kwa jambo lolote. Anasema ila kwa kila jambo kushukuru, haleluya, na kuomba. Halafu anasema haja zenu. Hebu tuseme haja zenu.
Na haja zenu zijulikane na Mungu.
Anasema haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya. Anasema mahitaji yenu, maana haja ni mahitaji, haja ni mzigo. Haleluya. Haja ni hizo aibu ambazo uko nazo mwanadamu. Haja ni hiyo mateso, ni hayo mambo yamekuandama, ni hao maadui ambao wanakupiga vita, ni hiyo hali nzito ambayo imekamata maisha yako. Bali anasema kwamba haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Yaani haja zenu mumujulishe Mungu haja zenu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mumjulishe Mungu mahitaji yenu. Mumjulishe Yesu Kristo haja zenu, mtu wa Mungu aliye hai. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ni Paulo anaongea kuhusu maombi. Mimi kwamba maombi ni njia ya kupelekea Mungu mahitaji yetu wapendwa. Amen. Lakini wakati mwingine wanadamu wanaelezea watu, wanaelezea jirani, anaelezea mjomba, anaelezea shangazi, anaelezea kila mtu, anafikiria kwamba Mungu aliye juu mbinguni ameshasikia maombi yake, na kumbe Mungu hajasikia, kwa sababu umeelezea watu, lakini hujapata nafasi ya kumwelezea na Mungu naye vile vile, mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Na ndiyo maana Paulo anasema msijisumbue.
Amen.
Haleluya. Msijitese, msihangaike, msionewe. Haleluya. Anasema haja zenu, haja zenu, mahitaji yenu yajulikane na Mungu aliye juu mbinguni. Sema haleluya.
Amen.
Hebu ambia mwanadamu, ambia mwanadamu haja zako Mungu asijue.
Haja zako zijulikane.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo nataka nikuonyeshe jinsi, maana Mungu anaweza kujua haja zako, lakini ikawa unaomba only 5 minutes na unaacha maombi. Unaomba dakika 10 unaacha maombi. Ama labda mahali pale unafikaga mwisho, mtu wa Mungu, ndipo mahali ambapo muujiza wako unakuaga tu hapo mbele. Na lazima tuangalie kwamba ni njia gani ambayo tunaweza kutafuta Mungu kwenye maombi na Mungu akaonekana. Kwa hivyo our main verse iko kile kitabu cha Luka Mtakatifu, ile sura ambayo ni ya 11.
Luka Mtakatifu
Ile sura ambayo ni ya 11, mtu wa Mungu aliye hai.
sura ya 11
Luka Mtakatifu 11.
mstari wa ngapi?
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuone Yesu alisema nini.
Kwa mahali fulani
Huyo ni Yesu Kristo. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba yeye mwenyewe.
akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake
Baada ya Yesu kuanguka kwenye maombi, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia nini?
alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali
Akamwambia, Bwana Yesu, tufundishe na sisi vile vile kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi.
Endelea.
Mstari ambaye ni wa pili, akawaambia,
Bwana Yesu akawaambia namna gani mtu wa Mungu?
msalipo semeni, Baba yetu
Mnapoomba ombeni namna hii, semeni Baba yetu uliye juu mbinguni,
uliye juu mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako na uje,
jina lako na litukuzwe. Anasema ufalme wako na uje.
mapenzi yako yatimizwe
Ombeni mkisema mapenzi yako Bwana yatimie maishani mwetu
hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama ilivyo juu mbinguni.
Utupe siku kwa siku,
Mumwambie Mungu kwamba na utupe mahitaji yetu,
utusamehe dhambi zetu,
utusamehe na dhambi. Umesikia toka maandiko, mtu wa Mungu aliye hai. Endelea.
kwa kuwa sisi nasi tumesamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu.
Yes.
Akawaambia,
Fika mara moja kidogo, mtu wa Mungu. Hapo tu umefikiri tutaendelea baadaye. Bwana apewe sifa.
amen.
Huyo ni Yesu Kristo. Sasa yeye Yesu ako mahali anaomba. Yesu yuko mahali anamlilia Mungu wa mbinguni. Yesu yuko mahali anamimina mzigo wake kwa Bwana. Na Biblia inasema kwamba wanafunzi wake wanapendezwa na ile style, wanapendezwa na ile passion ambayo Yesu ako nayo maombi. Na Biblia inasema mmoja wao akagundua kwamba kumbe mwanadamu hawezi kuomba maombi yoyote kama hajawezeshwa. Hawezi kuomba maombi yoyote yakubalike mbele za Mwenyezi Mungu kama hajajua siri ya maombi. Praise the Lord. Maana Biblia inasema waliangalia wakamwona Yesu anaomba, na labda walikuwa na maswali wakishangaa ni kwa sababu gani Yesu Kristo anapokuwa akifanya mambo yeye astruggle, yeye hatumii mambo mengi sana, lakini Yesu anafanya mambo na anaona mambo yake yanaendelea. Kwa hivyo wakaelewa kumbe Yesu tunayemfuata ni mwanaume wa maombi, kumbe Yesu tunayemfuata ni mtu ambaye anapenda maombi. Na Biblia inasema wanafunzi wake wakamwendea Yesu Kristo wakamwambia Yesu, tunaomba na sisi tufundishe, maana tabia hii ambayo uko nayo ya maombi tuliiona mahali fulani, tuliona Yohana akiomba na hata wanafunzi wake Yohana akawafundisha na wakawa wajamaa ambao ni wakuu katika maombi. Sema haleluya. Na hivyo Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia, mnapoomba itawabidi muombe namna hii, museme Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile kule juu mbinguni. Utupe leo na mahitaji yetu. Haleluya. Anasema na utuokoe na shetani, utusamehe makosa. Yaani Yesu akawapa maombi ya mwelekeo, Yesu akawapa kielelezo, Yesu akapea malengo ya maombi, wakapewa keywords ambazo za kutumia kwenye maombi. So, wewe mwanaume na mwanamke umeokoka.
Kuwasikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio Yesu akawaambia kuna maombi ya kumuinua Baba. Anasema kwamba Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, uinuliwe Bwana, utukuzwe Mfalme, wewe ni mkuu, hakuna Mungu kama wewe, unatawala milele, unatenda miujiza, unatenda mambo makuu, yaani jina lako litukuzwe. Anasema ufalme wako na uje. Wakati ambapo tunasema kwamba may your presence come, may your anointing, may your breakthrough, may you move in a mighty way. Tutembelee, tutembelee. Anasema ufalme wako na uje, ufalme wako, ufalme wako, utawala wako, nguvu zako, neema yako itushukie, ufalme wako na uje. Amen. Anasema mapenzi yako yatimie maishani mwetu kama vile kule juu mbinguni. Lazima unapokuwa ukiomba vile vile unaacha. Na nasema kwa haraka haraka, sina wakati wa kuelezea, maana nataka niendelee kwenye maombi kwenye hiyo chapter number 11 tu peke yake. Nasema hivi, kwa hiyo akasema kwamba na unaacha sehemu ya kusema na mapenzi yako Mungu yatimie maishani mwangu. Ni kweli Bwana, nimekupatia hitaji hii, unitendee namna hii Mungu wa mbinguni. Kutaka kwangu ndio huku, lakini kutaka kwangu kusiwe ndio final yako Mungu. Angalia, chunguza, peleleza uone kama ni kweli. Amen. Maana kuna watu wanaomba lakini hawaachi hiyo sehemu ya kumwambia Mungu wa mbinguni mapenzi yako. Haleluya. Mtu anayesema mapenzi yako ni mtu ambaye amekubali kutaka kwa Mungu kuwe ndio jibu lile ambalo anangojea. Praise the Lord. Ukiangalia Yesu alipokuwa akiombea kikombe kimpite, anamwambia Mungu kwamba kikombe kinipite, maana Yesu aliangalia akaona kifo ambacho kinamngojea. Yesu aliona mateso ambayo yako mbele yake, na Biblia inasema Getsemani alipokuwa akiomba ile jasho ikamtoka na jasho ikabadilika ikawa ni damu. Na hapo ndipo mahali ambapo Yesu Kristo alimwambia Mungu Baba, ninaomba kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana nisikufe, lakini Bwana ikupendeze wewe, mapenzi yako yawe ndiyo yale tu ambayo umeyatoa, isiwe ni mimi nimesukuma, lakini Bwana uone kwamba nastahili. Na hapo ndio Yesu Kristo Mungu akampa nguvu, akampa nguvu, hakumwondolea kikombe. Mungu hakumwondolea Yesu kikombe, hakumwondolea kifo, lakini akampa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Akaweza kupitia vizuri, akatoka salama. Na hata wewe kwenye ile hali ambayo unapitia mteule, lazima umuombe Mungu akuepushe na kikombe hicho. Amen. Lakini usitake sana, ambia Mungu kwamba mapenzi yako Mungu yatimie. Amen. Maana unaweza kulilia mtoto sana, unasema Mungu, usiponipa mtoto mzuri kama wa jirani yangu, na mimi mwaka huu najibalisha. Lakini kwa sababu ya kutokuachia mapenzi ya Mwenyezi Mungu, naye Mungu anakupatia mtoto, lakini anakupatia jambazi. Bwana Yesu apewe sifa. Anakuachia, maana Mungu akikunyima mtoto ana sababu za kunyima mtoto. Mungu ana sababu. Anaweza akakawia mtoto asije haraka haraka, na hata akikawia ni Mungu anajua kwamba ni kwa sababu gani mtoto akawie. Anapokawia kukupatia kazi, anangojea ndio maadui wale ambao wanakuwinda ili wapite. Haleluya. Anangojea ndio mbegu mbaya ya watoto ipite, akupatie mtoto ambaye atakayekuwa wa baraka kwenye familia yako na atakayekuwa msaada hata kwa kanisa, mtu wa Mungu aliye hai. Sema amen. Anasema mnapoomba semeni mapenzi yako ewe Mungu na yatimie maishani mwako. Utupe leo na riziki yetu ya kututosha. Paulo amesema hata semi na sijulikane na Mungu, mahitaji yenu julisheni Mungu kuhusu kile ambacho mnataka. Nini kinakusumbua mwanadamu? Ni roho ya madeni? Mwambie Mungu. Amen. Ni mke wako amekuwa tisho? Mwambie Mungu. Kuna jamaa nilipatana naye hapa Machakos, akaniambia, "Mchungaji Franko, mke wangu amekuwa nini?" Kuna word alitumia very dangerous sana, word. Sio radical. Alisema mke wake amekuwa nini? Arrogant. Alisema, aliongea na Kizungu, alisema, "Pastor, my wife, she has become arrogant." Ananishikia kisu kwa mbavu. Anakuja na knife kwa kika nigonge ile na kisu. Na huyo dada na mzee wake ni watu wa kanisa la kuokoka. Pentecostal church kama hii tuko ndani yake, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini mama amekuwa tisho. Anataka kumchinja brother wa kisu. Anangojea sasa, anaendelea kuoga kichwa maji saa 5 ya jioni. Anatokea kisu. Anatokea kisu. Kaniambia, "Mchungaji, niombee. Nimekuja hapa kotini niende nitangaze, nione kama nitapewa haki." Nikamwambia, "Brother, hakuna haki za wanaume mwenzangu. Mwanaume akipigwa na mke wake akienda polisi, Mke analia mbele ya koti, anasema alikuwa anajikinga, ulikuwa unataka kumuua, hata majirani wanajua. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hakuna haki za kiume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So sijui nini kinakusumbua hata wewe. Paulo anasema haja zenu zijulikane na Mungu. Mwelezeni Mungu nini ambacho mnataka. Acha uzembe wa maombi, mtu wa Mungu aliye hai. Mambo mengine ambayo hupokei, unaweza kuyapokea ni kwa sababu hauombi wewe. Amen. Unaelezea watu, unasahau kumwelezea Mungu. Mungu anakuwa yeye ndiye wa mwisho. Umeelezea jirani, umeelezea rafiki, umeelezea mchumba, umeelezea mzee wako, lakini naye Mungu anakuwa yeye ni wa mwisho kuelezewa kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Paulo anasema haja zenu zijulikane na Mungu. Amen. Mahitaji yako Mungu ayajue. Hiyo shida ambayo imekusumbua miaka nyingi, Mungu na aijue. Haleluya. Hao waganga ambao wanakutesa, Mungu wa mbinguni na ajue. Haleluya. Hivyo unasikia kwamba hauwezi, Mungu wa mbinguni na ajue. Lakini pia anasema kwamba na utusamehe na dhambi zetu. Sema amen.
Amen.
Na utusamehe na nini?
Dhambi.
Na dhambi zetu. Maana shetani anajua vizuri kwamba kizuizi kikubwa cha maombi ya mwanadamu ni ile dhambi inakaa ndani ya maishani mwako. Praise the Lord.
Amen.
Maana unataka Mungu akutendee, lakini wewe hutaki kukaa sawa sawa na Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nasikiza juzi ule wimbo ule jamaa aliimba juzi, unaitwa ule wa Kaububu. Mlisikia huo wimbo wale wa Kamba? Kama ile Mkamba, ulisikia ule wimbo wa Kaububu? Akasema kaububu kanaonanga nchi ikiwa imeinama namna hii. Kakiwa hapa juu kanaona hizi viti zimekaa hivi. Upside down. Bwana Yesu apewe sifa. Kanakaa namna hii. Kasema kwamba mbona Mungu aliumba dunia ikiwa namna hiyo? Bwana Yesu apewe sifa. Mbona Mungu aliumba dunia ikaa namna hiyo? Kwa Kikamba kasya, nĩkĩ Ngai woombie nthĩ ata? Maana ako kandege kanaitwa kaububu. Wanasema, unajua huyo popo sio, wanasema sio ndege na sio mnyama. Sasa yeye maana anakaa hapa juu, anakaa anaangalia hivi. So akiwa imeinama chini namna hii, yeye anaona dunia iko upside down. So jamaa aliimba wimbo akasema kwamba ako kamnyama kana maswali kwa Mungu sana. Kanauliza Mungu, "Mungu, mbona umeumba dunia inakaa namna hii? Mbona dunia inakaa," kanaona gari zinakaa zinatembelea hapa juu hivi gari. Gari zinatembea namna hii chini hivi. Kakiona mtu anatembea hivi chini. Anasema kwamba kanaona mtu anatembea namna gani?
Namna hiyo.
Ndio jamaa akasema kwamba ndivyo hata wale watu ambao ni wenye dhambi kanisani wanajiona, wanaona mambo yako namna hiyo. Wanaona kwamba Mungu amewasahau. Mungu hawakumbuki. Mungu hata hawaangalii. Watu wanatendewa miujiza lakini mtu amebaki mahali pale. Akasema kwamba kabla hujahukumu Mungu ni kwa nini amekaa hajakutendea, akasema angalia maisha yako. Inawezekana wewe uko upside, Mungu ako pande hii na wewe uko pande hii. Labda unapitana na Mungu katika maisha mwako. Na ndio maana Yesu akawafundisha wanafunzi wake, akawaambia lazima mkiomba mjue kwamba ndani ya maishani mwenu kuna kuwaga na dhambi. Amen. Na dhambi inaweza kuwa kikwazo cha kutokupokea mahitaji, cha kutokupokea miujiza. Akawaambia mkiomba, semeni na utusamehe na makosa yetu, utusamehe na dhambi. Haleluya.
Amen.
Na unajua hapo chini wanasema kwamba unapoomba msamaha, inakuwa na wewe umekuwa mtu wa kuachilia vile vile. Sio mtu ambaye unasamehewa na Mungu, lakini nawe ndani ya moyoni mwako umerundika makosa ya watu. Mtu alikukosea last year, bado hiyo makosa iko ndani ya maishani mwako. Si kuna watu ambao wana kitabu namna hiyo wanaandikanga. Hata hizi nyumba za watu wameolewa. Mtu anaandikia mzee wake makosa mengi sana. Anaandikia mzee makosa, anamwambia kwamba unakumbuka siku ile fulani, ile siku ingine nikakuomba hii ukakataa. Ile siku ingine ukanichapa. Ile siku ingine ukapea fulani fulani vitu, lakini mimi ulikataa kunipatia. Yaani wanaandikanga makosa tu, makosa tu, wanaandikia makosa. We, kama tuko pamoja, mfanye namna hii kama tuko pamoja. Najua hiyo part ni very sensitive sana. Watu hawapendi kusikia hiyo part. Praise the Lord. Uko na kitabu cha kujaza nini? Makosa. Na kuna watu wao hawakoseangi. Wao ndio hukosewa milele. Hata ndani ya ndoa zetu kuna watu ambao wao ndio hukosewa. Wao hawakosangi. Kila saa hata kosa ikitokea, anakwambia, "Hapana, sio mimi, ni wewe tu. Hiyo ni wewe tu. Ni wewe tu." Yaani mpaka mtu alikuwa anakosa, anyenyekee ndio kupatikane amani kwa nyumba. Amwambie, "Sawa, mke wangu, nimekubali lawama. Mimi ndio nilifanya namna hiyo tu, basi tusameheane ndio watoto wasikose chakula bwana."
Nenda upike chakula ndio tukule. Na mwingine akikasirika hata hapiki chakula. Amen. Peter, kuna wanawake wa ajabu na wameokoka. Huyo nilikuwa naye baba chako alikuwa ameshikiwa kisu na mke wake. Na mke wake ni mwimbaji mkubwa sana kwenye praise and worship team. Kwa kanisa kubwa moja ambayo naijua, siwezi taja jina lake. Lakini alikuwa ameshikia mzee kisu. Kuna wengine walikuwa namna hiyo tu, mtu unapata kwamba akikasirika watoto hawakuli, mzee ndiye anapikia watoto chakula. Ama kama ni mzee amekasirika, hata chakula hapeleki nyumbani chakula sasa. Ndio sasa apeleke chakula nyumbani chakula. Unasema kwamba ngoja nimnyenyekeze huyo mke wangu, najua kwamba mimi ndio mimi kusema. Kasirika na ukasirika, mtu wa Mungu, nunua unga. Amen. Kasirika na ukasirika, ujue kwamba watoto wanatakiwa kukula chakula, mwenzangu. Amen. Usihusishe watoto wako kwenye mambo yako na mke wako. Wacha watoto wakule chakula, mwenzangu. Amen. Vile vile wewe mama, ukikasirika, kasirika na upike chakula. Na ukipika kula hata wewe. Mzee anaweza kataa, asione kama umemwekea sumu. Wewe unampikiaje kwanza kukula na mmekosana? Ataona kama umeweka dawa ya sumu atakufa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujifunze kusamehe. Yesu anasema utusamehe makosa yetu kama vile na sisi tumewasamehe na hao wametukosea. Nani amekukosea wewe, mtu wa Mungu? Msamehe, mwachilie. Don't be a prison. Usikuwe prison ya kuhifadhi ma prisoners. Mtu ambaye moyo ambao una msamaha huwa ni jela. Moyo ambao una msamaha huwa ni prison ambayo imehifadhi mahabusu ya watu. Msamehe. Hata kama alikuzalisha watoto na akakuacha, msamehe tu, Mungu atajua. Praise the Lord.
Amen.
Unasema kwamba, "Huyo siwezi msamehe. Huyo hata mimi ipasuke na niende wapi, siwezi msamehe." Na wewe unaenda kuomba msamaha kwa Mungu. You expect God to forgive you? Yesu anaongea kuhusu maombi. Mwana wa Mungu anatupatia picha ya kuomba. Anapeana, na unajua mtu akikosa hizo nini? Hizo keywords. That's why your prayers are hidden. Your prayers are not answered. Hallelujah. Maana hasira imejaa kwenye maisha yako. Na kuna mwingine amejaa maombi ya kuua tu. Kila saa ni kuua. Wakufe, waue, wakufe. Bwana Yesu, nimeomba wakufe. Kama Yesu angekuwa anatuombea tukufe sisi sote, mwenzangu, hata ungepatikana wewe kweli? Nakuuliza, kama Yesu angekuwa kama vile Petro alimwambia Yesu kwamba tuitishie moto hawa jamaa. Wewe ungetishiwa moto zile matendo yako, ulikuwa na matendo yako mabaya ya giza. Ungekuwa hapa saa hii? Jifunze maombi bwana. Yesu anasema uwasamehe, tusamehe vile tumewasamehe na waliotukosea. You know, even when we are praying a prayer for our enemies, we should pray in spirit.
Amen.
Ukiombea maadui, waombee kwa imani na uombe katika roho. Roho atakuongoza jinsi ya kuombea adui. Unanielewa?
Yes.
Yesu hakusema ati uombee maadui waishi. Na hakusema uwaombee wakufe. Alisema uwaombee maadui. Na kuwaombea ni kuwaombea katika roho. Ukiomba katika roho, utajua adui wa kumwombea aishi na adui wa kumwombea punishment kwa Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So, hicho kipengele cha kuombea maadui is very sensitive. Maybe one day I will come and I will teach you about hiyo kipengele. Ndio ujue jinsi ya kuombea maadui. Hii mambo unakatakata mtu na mapanga, unammaliza, unamjobless kabisa kabisa, ataokokea wapi huyo mtu jameni? Ukiomba katika roho, utajua kwamba mtu huyu anaweza kuchange. Kuna mahali Paulo anasema kwamba na muwaombee wale watu ambao wanashindana na nyinyi, ili shetani awaachilie kwenye mtego ambao amewaweka wa kupigana na nyinyi watu wa Mungu aliye hai. Kuna watu wa kuwaombea, kusema Mungu, wanaopigana mimi, watoe kwenye mtego wa shetani, waokoe, wabadilishe. Amen.
Amen.
Na Yesu anawabadilisha. Akasema mkiomba muombe namna hiyo. Na akasema kwamba usitutie katika nini?
Majaribu.
Bali tuokoe na nani?
Shetani.
Umesikia mambo ya kukemea iko hapo, mambo ya kukemea shetani sasa. Iko. Si ndio shetani sasa anatajwa kwenye maombi? Shetani ametajwa kwenye maombi sasa. Kwamba kwenye ile maombi unaomba lazima kabla umalize maombi yako pia umtaje shetani. Maana ni adui yako mkubwa sana katika maisha yako. Lazima upambane na yeye. Kwamba akuokoe. Maana unapokuwa ukikemea shetani, haumkemei mwenyewe. Uko na nguvu ya Mungu maishani mwako ndio inakuwezesha kusema kwamba shetani, nimekukataa. Hauna mamlaka mahali hapa. Ninalindwa na nguvu za Mungu. Yesu anatawala maisha yangu. Anasema utuokoe na yule mwovu shetani. Wala usituachilie Kwenye matamanio ya maadui zetu. Praise the Lord. That's a prayer. Na Biblia inasema ukiomba maombi kama hayo, Mungu aliye juu mbinguni atakusikia. Amen. Yaani ni watu walimwona Yesu anaomba. Ni wanafunzi waliona Yesu anaomba. Na wakashangaa vile Mungu anamjibu. Wakashangaa vile Mungu anamuongelesha kwenye maombi. Wakashangaa maisha ya Yesu. Lifestyle ya Yesu ilikuwa ni maisha ya maombi. Na wale wa jamaa wakapenda hiyo hali, ikawaingia, na ndio maana wakamwendea Yesu, wakamwambia, Mwana wa Mungu, tunakuomba na sisi utufundishe jinsi ya kuomba vile na Yohana alifundisha wanafunzi wake. Na Yesu akawaambia, basi mnapokuwa mnaomba msiombe tu, msipige kelele, msiombe maombi ambayo haina mwanzo na haina mwisho, msiombe maombi ambayo hayana mwelekeo. Akawaambia mwelekeo wa maombi ndio huu, na Yesu akawapa mwelekeo na mpangilio wa maombi inayoweza kuleta muujiza, mtu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Hayo ni keywords. Hayo maneno Yesu aliwapatia wanafunzi, sio maombi ambayo unatakiwa ati uombange vile nakaa. Maana nimeona wachungaji wengi wametumia hayo maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi, ikawa kama ndio keywords, akawa mapastors wengi wanaitumia ili kukukoni pesa yako. Wanakwambia leo sikuombei, enda uombe sala ya Bwana mara saba mara saba. Wacha nikwambie mtu wa Mungu aliye hai, Yesu hakusema eti hiyo maombi imetosha. Alikuwa anapeana keywords. Alikuwa anapeana mwelekeo. Hayo ni maombi unaweza kuomba siku nzima. Hayo ni maneno unaweza kuomba mwaka mzima. Ni maneno hayana kikomo. Sana wachungaji wanakuambia kwamba ati omba sala ya Bwana, omba sala ya Bwana mara tatu. Hao ni watu waseme kwenye maombi. Ni mikono ya ume limitame lote andu atulu mboya na Yesu.
Amen.
Ati mboya mboya ni mara tatu. Wewe ni mtu mseme. Na nyinyi washirika mnashangaa sana. Unatoka hapo unaenda kwa pastor yote, pastor akuombee, pastor hata wewe na wewe ndio unajua kuomba. Yaani una mshirika anaenda kwa pastor ambaye ati anasema anajua kuomba na hata anamshinda kuomba. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tumalizie hapo chini, hapo chini sasa ndio niko hapo chini sasa. Hebu sikia hapo chini ndio tuonyeshe sasa ile mambo anasema kuhusu maombi ambayo ya kwenda sana. Maombi ya kuzaa muujiza. Sema amen.
Amen.
Maombi ya kuleta mtoto. Maombi ya kuleta baraka. Maombi ya kuleta kasi yako. Mahali ulifika mchungaji.
Mstari wa 5.
Unasemaje?
Akawaambia,
Yesu mwana wa Mungu akawaambia,
ni nani kwenu aliye na rafiki?
Ni nani kwenu aliye na rafiki?
Akamwendea usiku wa manane.
Na huyo mtu anamwendea rafiki yake usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Anamwambiaje?
Wacha nirudie tena. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki?
Yesu Bwana
Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate
Rafiki yangu, nikopeshe mikate mitano.
Mitatu.
Mitatu.
Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu.
Kwa sababu na rafiki yangu ambaye amefika kwangu saa hii.
Atoka safarini.
Ametoka safarini.
Nami sina kitu cha kumwekea mbele.
Nami sina chochote cha kuweka mbele yake.
Na yule wa ndani amjibu.
Biblia inasema na mwenye duka akiwa ndani ya duka yake tayari amefunga, anamjibu sasa.
Akisema, Usitaabishe mlango.
Anamwambiaje? Rafiki, usinitaabishe, mlango Umeshafungwa tafadhali.
umekwisha fungwa. Nasi tumelala.
Nasi tumelala Kitandani mimi na watoto wangu.
kitandani, mimi na watoto wangu. Siwezi kuondoka nikupe.
Siwezi kuondoka nikupe mkate, kuja kesho. Haleluya. Yaani Yesu analeta maombi, analeta msisitizo, analeta example, anakuonyesha jinsi unavyoweza kuendelea kwenye maombi, ukaomba, ukaomba mpaka ikatendeka. Jamaa mmoja ambaye ni rafiki, mtu na rafiki yake, kama mimi na Peter, ama mimi na wewe, ama mimi na wewe tuko marafiki, mtu wa Mungu. Sasa nimekuja usiku kwako, nakwambia bwana, rafiki yangu, naomba bwana unipatie mikate mingapi? Sio niusie, unikopeshe. Yaani wewe uko na duka, mimi sina duka. Lakini nakuja kwako maana ndio uko na duka, unipatie mikate mitatu ndio rafiki yangu ambaye amenitembelea apate chakula. Na saa hii usiku wa manane umeshalala wewe na mke wako na watoto.
Wote sasa hivi unabisha mlango unasema, "Bwana, naomba mikate mitatu bwana. Nisaidie tu nikule mimi na watoto wangu." Saa hiyo jibu la kwanza lile ambalo kama mwanadamu unaweza kujibu ndio hii, kwamba brother bwana, si ungekuja hata mchana mwenzangu. Kuja kesho, tumeshalala. Duka nimefunga na nimeweka vitu vingine huko ndani, hata vileti vya soda nimeweka huko bwana, na vingine nimeweka na viti, nimerudika duka iwezi, nikifungua itachukua masaa mengi kuitoa, ndio nione mahali mikate iko. Unaona bwana, utampatia sasa excuse. Kuja kesho.
Nimelala.
Kuja kesho, tumeshalala mimi na watoto wangu.
Na mke wangu.
Na mke wangu, usitutaabishe bwana. Kuja kesho, njaa ya siku moja iwezi kuua rafiki yangu mwenzangu. Haleluya. Lakini Yesu anasema huyu bwana ni marafiki. Haleluya. Lakini anamtembelea usiku wa manane. Anamwambia, "Rafiki yangu, ninaomba tafadhali unisaidie na mikate mitatu, nitakulipa mwisho wa mwezi." Uniambie haombi mikate? Unajua mtu unayemuuzia afadhali kuliko mtu anakukopa. Yesu anaonyesha vile isivyowezekana kimawazo ya mwanadamu. Ombi ambalo haliwezekani kimawazo ya mwanadamu, lakini baadaye inaleta mazao, baadaye inaleta matunda, baadaye inaleta muujiza. Anamwambia, "Bwana, nikopeshe mikate mitatu. I will pay you end month." Kuna maana ngojea pesa. Ikitokea namna hiyo tunakuletea mtu wa Mungu. Na saa hiyo ni usiku. Angekuja mchana, saa ile duka imefunguliwa, mungeongea. Amen. Angekuja wakati wa working hours, mungeongea. Lakini duka imeshafungwa, pale nje imeandikwa kwamba tunafungua saa 2 asubuhi, tunafunga saa 2 ya usiku. Wewe saa hii saa 6 ndio unabisha mlango kwamba tafadhali bwana, amka, unipatie mikate mitatu, nitakulipa mwisho wa mwezi. Rafiki yangu amenitembelea, apate mkate. Biblia inasema na yule wa ndani anaongea kwa sauti, anamwambia, "Bwana, tafadhali bwana, usitaabishe mwenzangu." Unajua hapo hawezi kuongea vizuri hapo. Hata kama ni rafiki hawezi kuongea vizuri. Hata wewe huwezi kuongea vizuri. Unasema na huyu pastor, huyu pastor. Ama usikize huyu mtu hapa anakuambia kwamba, "Ai, huyu pastor bwana, kwani ako na njaa mbaya namna gani bwana? Si hata angekuja kesho, angekuja asubuhi bwana. Na huyu mtu kwani watu wa kupenda kukula hao watu bwana? Kwani just, yaani ungeongea kile ungeongea. Praise the Lord. Maana umeshalala wewe na watoto wako. Mko kitandani. Kwa nini asikuje working hours? Amen. Lakini Biblia inasema jamaa anasisitiza, anabisha kwa fujo. Anamwambia, "Hapana, huyu jamaa amesema ana njaa ya siku hizi, njaa ya siku. Nipe tu bwana mikate mitatu bwana mwenzangu." Anabisha tu, anamwambia, "Tafadhali bwana, ndugu yangu usilale, tafadhali usilale." Akinyamaza, anamwambia, "Tafadhali usilale." Anang'ang'ana, anamwambia, "Rafiki, tafadhali usilale. Naomba nisaidie bwana, nisaidie tu. Brother, amka unikopeshe mikate mitatu." Haleluya. Anakaakaa jamaa anasema, anaongea na mke wake kwamba sasa tufanyeje? Anaona ni kama ameshalala. "Tafadhali bwana, brother, usilale bwana. Amka unipatie mikate mitatu aisee." Yaani anamtaabisha. Anabisha kwa kishindo. Hampatii starehe. Hampi nafasi ya kusinzia. Anamwambia, "Bwana, amka aisee, usilale." Haleluya. Biblia inasema sasa, inasema hatimaye yule jamaa anaamka tu kishingo upande namna hii tu. Aamke amfungulie maana ni rafiki, hapana. Sasa anaamka amfungulie, ampe mikate, na hampatii mikate maana ni rafiki yake, hapana. Yesu anasema kwa vile asipomwacha kupumzika. Haleluya. Unajua naongea kuhusu maombi mwenzangu ambayo itakufanya kuleta muujiza maishani mwako. Yesu anaona jamaa ambaye amejitolea mhanga. Hata haogopi kama kuna curfew ama hakuna curfew. Amesema hitaji yangu ni hitaji ya, na sitoki hapa mpaka nitendewe muujiza. Mpaka Mungu anione. Sitoki hapa. Unagaragara kwa mavumbi mwenzangu, ukiwa umevaa kitenge nzuri. Unagaragara kwenye mavumbi ukiwa umevaa suti nzuri, mtu wa Mungu aliye hai. Unasema, "Mungu nikumbuke. Ulikumbuka fulani, nikumbuke. Ulimwangalia fulani, niangalie na mimi." Yesu akaleta maombi ya jamaa huyu. Jamaa anabisha kwa fujo, anabisha kwa fujo. Sasa matokeo yake imekuwa ni gani hapo chini?
Mstari ambao ni wa 8.
Unasemaje?
Nawaambia ya kwamba, Ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
Nawaambia ya kwamba, ni Yesu. Ijapokuwa haamki ampatie mikate maana rafiki yake,
lakini kwa vile alivyoacha kumwomba,
lakini kwa vile asivyoacha kumwomba,
lakini kwa vile asivyoacha kumwomba aondoke, Ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake.
Fanya namna hii kama tunapendana hizi. Praise the Lord. Imesema atampa mikate mitatu.
Yes.
Message ikianza pale ilisema kwamba anataka mikate ngapi? Lakini sasa mwisho inasema kwamba jamaa anapoamka kitandani, aamki ampatie kwa sababu rafiki yake. Lakini jambo la kwanza, kwa vile asipomwacha kupumzika, na la pili amesema ataondoka na kumpa kadiri. Kadiri mini kwamba atakuwa akiona umenyamaza anakuuliza na nini ingine?
Whatever he needs.
Ilikuwa ni mikate mingapi? Na sasa umempatia attention. Attention amepata. Sasa haombi mkate peke yake, anasema anaomba kwa kadiri. Anapewa kwa kadiri. Ili usifike pale mbele urudi tena bwana. Kumbuka tena. Kumbuka hapa kuna wengine bwana, usiende ukuje uniamshe tena mwenzako.
Amen.
Unamwambia na unga wa chapati. Unakaa kando unamwambia, unamluma na siagi hiyo siagi. Unakaa na mayai, na nipende mayai bwana. Unachukua, hii naona iko sawa. Ai, una sukari bwana, una sukari mwenzangu. Anakupa haraka haraka. Unapanga hapo hapo unamwambia, sasa hiyo ni sawa. Acha niondoke brother. Ah, ngoja kidogo. Na una nini? Na una majani ya chai. Unaenda kidogo anakupea. Imeisha brother, imeisha ndivyo uko sawa. Maana hataki urudi tena. Maana umemsumbua. Maana umemtaabisha. Yesu anatupatia kielelezo cha maombi ya kuokoa maisha yetu, kimaombi ya kuokoa familia zetu, maombi ya kukupatia kazi ambao umelilia muda mrefu.
Yes.
Praise the Lord. Anasema omba kwa bidii mtu wa Mungu aliye hai. Omba kwa kusisitiza mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen. Unajua sasa leo ukiangalia kwenye status yangu leo, kuna kishindi jana ama ni leo, nafikiri ni leo tu iko kwa status. Nimeweka status inasema hivi: wanadamu watakwambia kila wakati kwamba hauwezi, hauwezi, hauwezi. Watakwambia hauwezi mpaka wakati utakapowasaidia. Na kule kutokusema kwamba hauwezi, watakapoona msaada wako sasa ukiwasaidia kwa kile kipindi walisema hauwezi, ndio watakwambia sasa inawezekana. Amen. Watu watakuvunja moyo. Watu watakusima mtu wa Mungu aliye hai. Watu watakuona kwamba haufai. Watu watakuona kwamba huwezi kufanikiwa. Kama leo hii, kwa mfano, kama umekuwa mtu ambaye umekuwa ukiombaomba watu kitu, wale watu ambao huwa unawaomba kwa ajili ya mahitaji yako, labda wanafikiri kwamba hautawahi kutokea milele. Utabaki muombaji muombaji. Na ndio kwamba wengine ukishasaidiwa na Mwenyezi Mungu, amekutoa kwenye kile kiwango cha kuwaombaomba, sasa wanakukasirikia maana hauwaombi tena. Sasa unashangaa shida ya mwanadamu ni nini, mtu wa Mungu? Ukimuomba ni shida. Ukiacha kumuomba ni shida. Praise the Lord. Ukimkopa, ukiacha kumkopa. Praise the Lord.
Amen.
Bible imesema haja zenu. Sema haja zenu na zijulikane na Mungu. Hivi nikuulize wewe, uko mahali hapo unanisikiliza, hiyo hitaji yako umeshamwambia Mungu? Hiyo hali uko nayo umemwambia Mungu? Huo ugonjwa unaokusumbua ambao wewe unaujua mwenyewe. Maana kuna watu ambao huwa wanaugua kwa ndani peke yake tu. Yaani mtu anachomeka kwa ndani tu, anateketea kwa ndani peke yake tu. Hata aseme. Nilijua namna hiyo wakati nilipojua habari za Naamani. Naamani walipokuwa na ule ugonjwa wa ukoma, huyu bwana alikuwa anaumia ndani ya moyo wake polepole tu. Anaumia tu na hasemi bwana. Kwa jamaa wanamwambia, wanapiga saluti saluti namna hii, lakini ndani ya moyo wake ana kidonda. Moto unawaka tu, anaenda nyumbani kwake, anamwangalia mke wake, anajihurumia sana. Anasema sasa hii heshima ni ya nini? Heshima hii ni ya nini? Hii heshima yote inapewa ni ya nini? Mtu mgonjwa kama mimi, na mimi ni mgonjwa. Heshima hii ni ya nini? Mtu ambaye anangojea kukufa tu. Na ni gavana, mtu anapewa saluti kali. Gari zinasimama kaa. Nyumbani mke wake anamhudumia, anamwangalia jamaa anajililia tu. Anasema ni ya nini hii heshima? Nikiwa mgonjwa na ugonjwa wa ukoma na aibu yote niko nayo. Amen.
Amen.
Lakini akaambiwa kule katika maeneo fulani kuna mtumishi wa Mungu ana msaada kwa ajili ya maisha yako. Nenda mtafute Elija. Tafuta Elisha. Tafuta Elisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia tafuta Elisha. Anasema nenda kwa Elisha. Naye jamaa akafikiri kwamba ni pesa. Na ndio maana nimekuambia mara nyingi sana, achana na mambo ya pesa sana. Kwanza peleka maisha.
Achana na pesa, mtu ya Mungu. Mungu hataki pesa. Anataka maisha yako bwana. Amen. Amen. Hii mambo ya kuajiri wachungaji bwana kwenye M-Pesa kwamba pastor, hiyo ni sadaka yangu, endelea kuniombea, tafuta Mungu, funga, hii wiki umefunga mara ngapi? Nimefunga 3 days kwa Katoliki Prayer Center nafunga. Pastor yangu ndio hiyo, niunganishe na hiyo maombi. Wewe uombi, wewe ni msemi. Praise the Lord. Kanisa limekuwa watu wamekuwa prayerless. Wamekuwa broken in prayers. Kwa sababu wanaajiri wachungaji waombeane. Amen.
Amen.
Sema nitasema shida zangu kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana
Amen.
Amen.
Amesema haja zako Mungu asijue. Inawezekana kuna kitu kinakusumbua kwenye moyo wako ambacho unakijua peke yako. Nimekaa na watu saizi ndio nimekuja kuamka. Nimekaa kwenye huduma miaka nyingi sana, lakini saizi nimekuja kujua kwamba kuna vitu huwa zinaumiza mioyo ya watu. Unaweza kumwona mama wa mtu analia tu machozi tu. Kila saa ukitaja kuhusu habari za mzee wake, unaona tu chozi inamwagika tu. Unamuuliza mama ni nini? Kumbe yeye ndiye anajua kile kinamtesa kwenye moyo. Amejaribu kuvumilia mzee wake achange. Amen.
Amen.
Anadanganya mama kwamba mama, nimeenda kwenye huduma, nitakuja baada ya siku fulani fulani. Kumbe sio kwa huduma. Hapo kwa mpango wa kando huko sasa. Kampuni leo, kampuni bwana, kampuni yetu bwana leo imesema tuna 24 hours kufanya kazi 24 hours. Wewe nikuuliza hiyo kampuni yenu haiwezi andika mtu mwingine? Praise the Lord.
Amen.
Na wengine wanavumilia tu. Anaona tu kama nilikuwa naongea na dada mwingine akinipatia mahitaji yake. Ananiambia kwamba anakuja mzee wake anakuja na shati imepigwa zile makisi. Na sasa ile anaagiana na yule mwanamke, kumbe zinapigwa wapi? Unaona tumundomo tuko tu alama tunakaa kama tule tu lips, tu emoji, jamani, tu emoji vita. Kanapigwa hapa kwenye shati kadi yaka na kana hii. Kile yaka pande hii, kile yaka pande hii. Anavumilia tu. Na wamama hata wazee wengine wanalia machozi wazee. Kama mama amekuwa changondoa, amekuwa kiruka njia bwana. Akikuja mkulima ni huyo. Mfanya biashara ni huyo. Akija mwalimu wa shule ni huyo. Akija meneja Yaani amekuwa na papara papara.
ni huyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu anakuja tu ni karibu bwana mwenzangu. Mimi hata niko single. Mimi niko single. Uko single? Kaububu. Hata Yesu. Kaububu kia single. Nũndũ maandĩko measya, unajua kaububu kanaona kwamba dunia inakaaje? Ndio unajua hiyo ndio ile maombi ambayo watu wanaomba, hiyo maombi ya popo. Maana popo akiangalia anaona dunia imegeuka namna hii. Kwa hivyo akimwomba Mungu, anauliza Mungu, "Mungu wewe, Mungu wewe, kwa nini unaomba nyumba zinakaa namna hii?" Kumbe ni yeye kaububu anakaa namna gani? Sio Mungu anakaa namna hiyo. Na niona kwamba hata watu wengine wanaomba, tunawaombea sana waolewe ama waoe. Sasa nikikuombea uoe na kwa simu yako umejaza wadada sita, hujawaachilia na ni wa watu, uko na wao, kila mmoja umempromise, umempromise. Utaoa nani mwenzangu? Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni dada, uko na wanaume sita. Na wale uko nao, saa hiyo wako hapo wamepanga laini. Pastor, niombee Mungu anikumbuke bwana mwaka huu, hata mimi nishikane na mke wangu mkono kama vile naona wanashikana na wako hapo. Sasa ni kweli tunakuombea ushikane na mke wako mkono. Sasa na hao wanaume wengine wenyewe, si wa dispose, si waachilie. Kaububu.
Amen.
Hata Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yes. Acha kaububu. Kaseng'a mũno nĩkĩ Ngai wombie nthĩ kulumene. Unaona? Kanaona dunia inakaa hivi. Praise the Lord.
Amen.
Haja sema. Sema haja sema.
Haja sema.
Mstari wa mwisho nimalizie. Kitabu kile cha Isaia. Isaia. Isaia 56. Soma Isaia 56. Namalizia hapo. Isaia 55 verse 6.
Isaia 50, Isaia 55 mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Mwiteni maadamu yu karibu. Endelea.
Mtu mbaya na aache njia yake,
Anasema mtu mbaya na aache njia zake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Bwana,
na amrudie Bwana, naye atamrehemu na arejee kwa Mungu.
Naye atamrehemu na arejee kwa Mungu. Rudia tena mchungaji, mstari huo kwa nguvu mchungaji.
Mstari wa 7 tena.
Anzia tu mstari wa 6 tena kwanza.
Mstari wa 6.
Unasemaje?
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Mwiteni maadamu yu karibu.
Anasema mwiteni ni kwa sababu yu karibu.
Mtu mbaya na aache njia yake,
Anasema mtu mbaya na aache njia zake,
mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye haki na aache mawazo yake.
Na amrudie Bwana,
Anasema na amrudie Bwana,
naye atamrehemu,
naye Bwana atamrehemu
na arejee kwa Mungu wetu,
na arejee kwa Mungu wetu,
naye atamsamehe kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu linasema mtafuteni Bwana, mtafuteni Mungu, mtafuteni Bwana Yesu, ni kwa sababu ataonekana. Haleluya. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu anatoa kwa kila mtu ameokoka. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu anatoa kwa kila mtu anayemtafuta. Anasema mtafuteni Bwana ni kwa sababu anapatikana. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu sio kama kansela.
Yes.
Mungu sio kama wale wajumbe wa serikali ambao wanakupatia siku ya kuja leo, unakuja leo, unakuja kesho, unaenda unachoka. Anasema njoo mwanadamu, njoo eleza shida zako, nielezee mambo yako, nielezee matatizo yako, nikupatie haki yako. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Anasema mwiteni maana yu karibu. Mwiteni Mungu maana yu karibu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema mwiteni Mungu maana yu karibu, mtu wa Mungu aliye hai. Anasema mtu mbaya na aache njia zake. Praise the Lord.
Amen.
Mtu mbaya na aache mawazo yake mabaya. Mtu mbaya na aache njia mbili, na aache nia mbili, na aache upande huu na upande huu. Anasema awe na msimamo ili uweze kupokea mahitaji na haja zako, mtu wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Kuna maandiko nisoma katika kitabu cha Isaia ama ni Yeremia. Yeremia anasema mkono wa Mungu eti sio mfupi usiweze kufikia maisha yako, mtu wa Mungu aliye hai. Anasema wala sikio lake sio zito lisiweze kusikia maombi na kilio cha maisha ya mtu. Lakini hapo chini anasema kizuizi cha maombi yetu ni nini? Anasema lakini dhambi zenu, lakini makosa yenu, lakini maovu yenu yamewatenga na uso wa Mungu aliye juu mbinguni. Sema amen. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema mtu mbaya na aache njia mbaya. Ambia mwenzako aache njia mbaya. Mwambie tu ukimwangalia, mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako acha njia mbaya. Praise the Lord.
Amen.
Mwambie acha njia mbaya. Unajua njia mbaya, unajua ni gani njia mbaya? Ni ile kitu inakushikanga unafanyanga kwa siri. Ni ile kitu ambacho huwezi taka mtu mwingine ajue.
Hallelujah.
Ungekuwa umeshapokea muujiza kitambo, mtu wa Mungu. Mungu anasema acha ubaya. Mungu anasema acha njia mbaya, acha nia, acha mawazo, acha njia mbili. Anasema mrudie Mungu na yeye atakurudia. Praise the Lord.
Amen.
Can I ask you one question, brethren, before I finish? Hivi nikuulize. Hiyo ni swali nilisema watu kwa kule chini siku nyingine. Na hata wewe nikuulize, maana labda wewe ni mgeni. Hivi nikuulize. Ikiwa Mungu huwa anakusikia kwa sehemu fulani ukiwa jinsi ulivyo na ukichange, yeah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama Mungu huwa anakusikiliza akijua wewe uko namna hiyo, anakutendea. Maana unajua kuna baraka zingine zinakujanga saa hata wenye dhambi tu, anasema anaonyeshianga mvua hata wachawi na waganga. Kwa hivyo kuna miujiza ambao ni ya wateule na ingine ambao ni ya kila mtu hata kama ni mbaya. So inawezekana yale majibu ambayo unajibiangwa tu ni ile tu maombi ambayo hata mganga akiomba anapewa. Lakini kwa sababu uyaacha njia mbaya, unapata miujiza ya watoto wa Mungu huwezi kupata wewe. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kama anakunyeshea mvua ukiwa mtu mbaya namna hiyo na ukichange. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anajua uko na moyo mgumu wa kutokusamehe. Umekataa kusamehe mpaka na mzee wako. Umekataa kusamehe mpaka mke wako. Anajua namna hiyo. Na ukimsamehe mzee wako na mke wako. Amen.
Amen.
Na ukiacha ule ulevi wako na kunywanga kisirisiri. Mwingine alikuwa ananiambia juzi, pastor, mwingine alikuwa ananiambia juzi swali, pastor, hivi pastor hii Kingfisher na inasemekana kwamba ni alcohol tu percent kidogo tu kama kidogo namna hiyo. Hiyo kwani pastor hiyo ni pombe?
Kingfisher.
Kuna pombe na Kingfisher.
Kingfisher.
Kingfisher. Kingfisher. Kuna pombe na namna hiyo wenzangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Amen.
Ukienda kwa basi ukipata wajamaa wanakunywa, lazima na unakunywa mpaka unatoka mahali pale kwa umekunywa. Unaogopa hata Pastor Franco siku hizo. Juzi nimekutana na msichana mwingine ambaye nilikuwa namhubiria injili akiwa kule chini. Kule chini. Msichana alikuwa anahubiri injili kule chini. Nilimwombea maombi mengi sana msichana hata kule chini. Na kipindi hata dunia ilikuwa imemgeuka kama kaugu. Kabisa. Na nikamwombea juzi ule dada amenipata hapa hii hoteli, unahitaji hii hoteli? Inaitwa hii Mami Hotel. We dada nilishangaa anaanguka kwa kiti, nikaona ni kama ameteleza. Kwa hiyo anakaa kwa kiti hivi. Nikamwambia ai, pole dadangu. We, kuangalia macho. Mtoto wa watu yule kwamba kumbe haikuwa kuteleza bwana.
Amegonga Kingfisher.
Kumwangalia hivi akashindwa kuniangalia, harufu pombe kabisa. Nikasema nilikuwa nafikiri kwamba watu wanakimbia kanisa wakienda kanisa ingine ama kwa Mungu, kumbe mnakimbia kanisa hii mwende ile ingine ambayo ni ya pombe. Peter, dangerous. Na debate zingine ambazo haziko bwana. Sasa hiyo inakaaje? Ukiona kitu kimeandikwa alcohol hata kama ni 1%, hiyo ni pombe.
Amen.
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 Mimi sijui kama unakunywanga. Tafadhali usiseme kwamba ati pastor amesema nakunywanga. Sijui kama unakunywanga. Nakwambia Mungu anasema wewe mwenye dhambi acha njia zako. Sijui kama unakunywanga, usiniambie ati pastor. Pastor, kwani kuna mtu aliniambia pastor anakunywanga. Unajua nenda kuhubiri injili kule sehemu za Itetani kule, nikaona mzee mwingine amechukua mawe kubwa anataka kuja kunigonga na mawe. Akisema nani amekwambia kuhusu mambo yangu? Maana umeyasema hapo mbele. Mimi sijui kama unakunywanga brother ama sister. Amen.
Amen.
Lakini Mungu ameniambia nikwambie kwamba ndiye akusikilize kwenye ile maombi unaomba. Wataka kuunda plot ya kujenga? Amen. Wataka uolewe? Amen. Wataka ukuwe na gari? Wataka mwenzangu pesa ikuzoee, iwe kwamba yani kuna kuzoea na pesa, pesa ikuzoee. Mungu amesema mtu mbaya na aache njia zake. Najua pia mwenzangu acha njia zako.
Acha njia zako.
Mwangalie hata kama ako na macho ya red, mwambie acha njia zako mbaya. Maisha yangu tawala, tawala Bwana. Ambia Yesu akutawale. Ambia Yesu